Ama kweli nyumba kunga na makuti ya kuungaunga, majumbani mna mambo makubwa. Aila zinapata tabu sana, watu wanazitupa aila, watu hawafahamu ile siri ya mke, siri ya kuoa hawaijui. Mtu anaingia katika maharakati ya ndoa wakati hajui bado ule wajibu wake yeye, kama ni mume, kama ni baba watoto. Utaona harusi nyingi humu mwetu humu zimezoeleka mwezi kama wa Shaabani huu, acha. Kila kona unayopita, kila msikiti unaokwenda, kila Ijumaa ambayo itatokezea, basi Ijumaa ina harusi 50, 70, 30, hujui ende ipi. Kumbe mtu anaoa kwa kumpata mtu akumpikia uji basi. Kumbe wamemsukuma marafiki kule barazani, wamemshambulia mtu hii mpaka du, safari bwana, nitaoa. Kaambiwa maneno barazani kule, we huna kukupikia, we kapera wewe, safari usije kwangu kufutari, mimi sitaki tena. Kaona du, wewe unakula mikahawani wewe, namna kama hivi, mpaka ona do, nimpate kunipikia na mimi vile vile. Kwa lengo kama hilo halitoshi mtu kuingia katika mena ni katika mambo ya ndoa bwana, asiingie kwanza, aingie kwenye lesson, asome kwanza wajibu wake kama ni mume, yukoje, anatakiwa awe vipi. Sasa anaingia kwenye nusu ya dini yake. Sasa nusu ya dini iko katika mambo mengine ya ibadati, na akifika mtu kwenye ndoa, hiyo ni nusu ya pili. Sasa ukamilifu wa dini uko hapo sasa. Maana ya kuwa nusu ya pili, kuna mambo ya wajibati ndani yake mle kamil yamemlazimu mtu, na kabla ya kuoa alikuwa bado hakulazimika nayo, alipoingia kwenye ndoa akalazimika. Sasa kamtoa mtu kwao kwa wazee wake, sasa yeye ndo wajibu zaidi. Sasa anakaa naye kama ni yatima pale, anakaa naye ni hahe hohe, sasa ni yeye. Sasa akifanya mchezo hapa anaweza kumkuta Mwenyezi Mungu ghadban na mambo yake yote ya kidunia na haribika haribika haribika, kwa sababu ya ubakhili wake na nyumbani kwake mwenyewe. Ni mke wake mwenyewe, anafurahi naye, anastarehe naye, lakini mkono wake anaukunja kwake, na watoto wale ni wake mwenye, lakini anakunja vile vile nguvu zake zote, matumizi yake kwa wanawe. Basi mmoja katika malaika husema, Allahumma ati munfikan khalafa, mpe mwenye kutoa mali yake kwa aila yake mabadiliko ya riziki nyingine, mbadilishie, mpe kitu chingine badili yake. Wayaqulu al-akhar, na malaika mwingine husema, Allahumma ati mumsikan talafa, e Mwenyezi Mungu mpe mwenye kuzuia maharibiko, kufilisika, kuondokewa. Alhadithu muttafaqun alayhi. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii. Kwanza, jawazu duai lilkarimi, inajuzu kabisa kuomba dua mtu kumwombea mtu karimu. Ukimjua mtu karimu, hata kama hajakukirimu wewe bwana, unajua tu mwenendo wake kwamba anasaidia watu mayatima, maskini nyumbani kwake, na wale aila wale, kama ni mke naye vile vile ana nafasi ya kumwombea dua mumewe kwa sababu ya ukarimu alionao. Anashukuru kwamba yeye kapata mume mzuri, anamjali, hana ubakhili. Nyumba nyingine ngumu sana huko, yeye mwenyewe anajua majirani zake. Kwa hivyo awe na dua maalum kama waliofanya malaika hapa. Mtu karimu akikusaidia wewe au mwingine, msaada ule usipite hivi hivi. Mtume katika hadithi nyingine anasema, man sanaa bikum ma'rufan au man ata alaikum ma'rufan, mwenye kuleta juu yenu wema, fakafiuhu, mlipeni, msiuachie wema ukapita ovyo ovyo bila ya kulipwa, au badili yake ikawa fadhila za punda. Wema bwana Mwenyezi Mungu anaujali sana, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mara nyingi kwenye Qur'an utakuta dhalika jazaa'ul muhsinin, hichi ndio kilipo cha watenda mazuri. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyao mema. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anajali wema, na kwa hivyo kataka wema usidharauliwe. Akifanya mtu wema wa namna yoyote ile, basi watu wamlipe. Mtume anasema fakafiuhu, mlipeni mfanyaji wema. Jalini wema aliokufanyieni, ujalini ule wema kwamba ni wema, na kama si